Safi brother, kwema.
Uko vizuri?
Safi safi safi.
Uko sawa?
Kama kawaida.
Kaka umechangamka.
Niambie.
Kaka uko vizuri kweli kweli, nimekutazama namna ambavyo unapitia pitia kurasa hizi. Yanga unasikia, lakini unajua kwamba leo anacheza Dodoma Jiji eh?
Yeah, wanacheza.
Unaonaje? Kocha wao alishaanza mapema eh? Kwa maana kocha wao Patrick Mabedi, kocha wao msaidizi yule, akasema kwamba wamepata muda mchache wa kujiandaa baada ya kutoka kucheza na nani?
Ndio.
Na Al Ahly. Hasa watu wakasema mbona kama Yanga wanaanza kutengeneza kutoa sababu hivi mapema kama wakifungwa wasilaumu. Unaona leo Yanga wanaweza kusimamishwa.
Hapana. Mimi naona ni hali ya mchezo tu kama alivyosema mdau aliyotoka hapa. Ni mpira wa miguu na matokeo katili sana. Chochote kinaweza kutokea, lakini uhakika kabisa Yanga anashinda. Ana kikosi kipana, wachezaji wakubwa na makocha wakubwa vile vile. Kwa huwezi kulinganisha na Dodoma Jiji.
Pale.
Kabisa.
Dodoma Jiji unajua na Amani Josia yuko pale, kocha fulani hivi wa mbinu mbinu hivi.
Wa kiwango cha kati, sio kocha mkubwa. Amani Josia hawezi kwenda kufundisha timu kubwa kama Yanga au Simba au Azam.
Kwa nini?
Ni madaraja ya kati. Makocha ambao wanafundisha madaraja ya kati.
Vyeti anavyo yule, wakimwamini hawajamwamini tu, wakimwamini.
Shida sio vyeti, shida sio vyeti. Makocha wengi sana wana vyeti, lakini madaraja yao, namna ya ufundishaji inakuwa ni tofauti kabisa.
Kwamba hawezi kabisa yule.
Sio kwamba hawezi, hapana.
Wakimwamini.
Sio kwamba hawezi, anaweza, lakini kuna kiwango fulani wachezaji, kufundisha wachezaji wakubwa panahitaji experience fulani. Ndio ukubwa huo.
Na unaona kama Dodoma Jiji pale kuna mtu kama Abdi Banda amecheza Simba, amecheza kule Afrika Kusini Baroka FC, yuko pale na anamfundisha vizuri kabisa.
Kaka, wachezaji wakubwa, kati ya wachezaji wakubwa, wewe Abdi Banda unaweza ukamweka kwenye kikosi cha Yanga akamtoa nani? Kikosi cha kwanza tu akamtoa nani pale?
Hapo sasa hapo
Hapana brother, ndio uhalisia sasa kwamba Yanga ina wachezaji wakubwa. Huwezi kulinganisha na Dodoma Jiji. Hakuna mchezaji yoyote wa Dodoma Jiji ambaye anaweza akapenya kwenye kikosi cha Yanga. Ndio ukweli. Lakini matokeo yanaweza yakatoka isivyo, usishangae, lakini ndio mpira. Ndio maana unaona Barcelona anafungwa labda na Levante na nani na nani, lakini ni matokeo ya mpira.
Sawa, kwenye usajili huku Celestin Ecua anatajwa kwamba yeye bana shughuli yake ni kama inaisha, anaenda zake JS Kabylie kwa mkopo. Kaanza kuwaza wakati anatambulishwa pale tunaambiwa Dudu Washa na vitu vingine kama hivyo. Unadhani Young Africans wameharakisha kumuondoa ama pengine ni kweli alikuwa anastahili kuondoka? Na kama amestahili kuondoka, Dudu Washa limewawasha wenye nalo?
Kwenye usajili timu zetu bado zinakurupuka kusajili.
Yanga walikurupuka.
Timu zote tu Tanzania, timu kubwa hizi zinakurupuka kusajili kwa sababu huwezi kumuita, kwa sababu kuna nani huyu manager, nani kocha, kuna nani unaoita sporting director, alafu kuna nahisi watu kama hao wanahitajika sana kwa ajili ya mambo ya usajili.
Nani?
Sio viongozi. Yaani shida hapa Tanzania wanaosajili ni viongozi. Kwa hiyo hawana uelewa mkubwa sana wa mpira.
Wewe engineer yule ndo anasajili Yanga, ujue na uelewa wake na mpira.
Hapana, jicho lake haliwezi kulinganisha na sporting director aliyesomea hiyo kazi. Haiwezi kulingana. Hiyo ndio shida kwenye mpira wetu. Ndio. Anaweza akawa huyo Ekwa anaweza akawa mchezaji mzuri lakini akashindwa kufiti kwenye mfumo wa falsafa ya Yanga.
Kwa anataka falsafa za Yanga. Kwa hiyo ukimwangalia unaona mchezaji mzuri lakini yule.
Anatosha wa kiwango cha kati. Sisi tunachukua viwango vya kati tu wachezaji, ndio. Wachezaji wa viwango vikubwa wanachukuliwa na Al Ahly, Mamelodi, Wydad na timu zingine ambazo ni kubwa.
Hiyo umeiweka vizuri sana kama vile nimekuelewa kwenye namna ambavyo umeipiga kitaalam. Vipi sasa yule Offen Chikola naye pia inatajwa kwamba anaweza akatolewa kwa mkopo. Sasa najiuliza si madirisha mangapi tu amesajiliwa juzi hivi na hiyo inaonyesha au ndo kule kule kwenye kukurupuka kule.
Ndio kabisa. Kwa sababu viongozi wetu wanafuata miemko na hata namna wanavyotambulishwa wachezaji, wanatambulishwa kwa ajili ya kuwapa vibe wa mashabiki washangilie. Lakini sio uhalisia kwamba hao wana kiwango kikubwa sana au wana level fulani. Hapana, bado hatujafika huko.
Tunawazidishia sifa.
Ndio kabisa.
Haya basi, shukrani sana. Na Anicet Oura ametambulishwa pale Simba. Umesikia na yenyewe toa mtu kutoka Afghanistan huko. Sweden huko, mchezaji fulani hivi ambaye amewahi kufanya kazi na Beka. Beka amesema nileteni huyu kijana, kijana ameletwa. Mbona kama Simba wamekuwa na balaa dirisha hili eh?
Kwani huyo mchezaji alikuwa na mkataba na hiyo timu? Alikuwa na mkataba na timu?
Sasa ukiangalia pale kwenye takwimu pale ilikuwa inaonyesha mkataba wake kama uliisha siku kadhaa hivi.
Sasa mchezaji mzuri unahisi anaweza akamaliza mkataba watu wakakubali aondoke?
Watu wanasema Messi alienda bure PSG.
Hapana.
Hakuuzwa Messi.
Tusiwe waongo. Yaani tuseme ukweli, mchezaji ameflop. Wameona hawana kazi naye. Anyway, sawa, tuseme anaweza akaja akatoa msaada, mchango wake kulingana na mpira wetu. Akatusaidia vile vile.
Inawezekana. Ila hapo watu wamebeti hapo.
Ndio ni kamari. Mle mle ndo ambao nakwambia viongozi wetu wanakurupuka kusajili.
Okay.
Wanasajili sio kwa mahitaji, wanasajili kwa pressure nje ya uwanja basi.
Sasa watu wanasema kwamba yule kwa sababu yule amewahi kufanya kazi na kocha Steve Barker pale Stellenbosch, anamjua, ndio maana kamuomba, ameletewa. Kwa hiyo atakidhi mahitaji.
Kaka, kuna option. Yani kuna option. Yani kuna kocha anakuja anakwambia fanyeni hivi, nataka mtu fulani, ukaambiwa sina. Basi nisaidieni hata huyu aliyepo. Atakuja kunisaidia, atanipa asilimia kadhaa kulingana na waliopo aliowaona.
Hicho ndio kilimetokea hiyo.
Na hisi ndo hicho ambacho kimetokea.
Sasa shukrani. Hapo wanakutambua kama nani pengine hapa Kao Way wanakutambuaje? Kwa majina yako?
Naitwa Peter maarufu Jogoo.
Jogoo.